Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizozipata hivi punde ni kuhusiana na GSM kujiondoa udhamini mwenza Ligi Kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Nikukumbushe kwamba TFF bodi ya ligi waliweza kuingia mikataba na GSM Group kwa ajili ya GSM kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Siku ya leo tarehe 7 ya mwezi wa pili kwa mwaka 2022, hatimaye GSM wamejiondoa katika udhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC. Moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa zote zilizoandikwa na watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo wakizungumzia hiki kilichotokea na baadhi ya reaction za mashabiki wakigusia mkataba huu, wengine wakidai kwamba huu ulikuwa ni mkataba wa kimkakati. Kuna vitu GSM walitaka wavipate lakini hawajavipata au wanahisi hawatokuja kuvipata hadi msimu unamalizika. Wengine wakidai kwamba mikataba ya GSM na TFF ilikuwa inalenga Yanga awe bingwa, lakini humu katikati ni kama kuna mambo yameenda ndivyo sivyo, ndio maana GSM wameamua kujitoa. Na wengine wakaenda mbali zaidi kwamba GSM wao walichokuwa wamekilenga ni kuhakikisha Yanga anapata ubingwa, lakini pia ni kuhakikisha timu zote za ligi kuu ya NBC zinavaa nembo ya GSM katika bega la kushoto. Lakini mara baada ya Simba wao kukatalia swala hilo na kusema tayari bega lao la kushoto wanamdhamini mwenza mwingine, wanamdhamini wao mwingine, lakini pia wao wasinufaike kwa chochote kutoka kwa mdhamini mwenza wa ligi kuu, na kama ilivyokuwa kwamba mabango ya GSM hayatoingia katika uwanja ambapo Simba watakuwa ni timu wenyeji, lakini pia na jezi zao hazitoingia nembo ile, basi moja kwa moja GSM wakaona hawastahili kuendelea na mkataba ambao wanaona unakiukwa, lakini pia na yale malengo mengine ambao watu wengi wanasema yalikuwepo kimkakati, wanaona ni kama yanaweza kufeli. Ndio jambo kubwa ambalo linajadiliwa kwenye mitandao. Kwanza nitaomba nikusomee barua ya TFF mwanzoni wakati wanasaini mkataba na baada ya kusaini mkataba na TFF kile kilichoandikwa, kisha tuangalie taarifa za kina zinazoelezea kuvunjika mkataba baina ya TFF lakini pia na bodi ya ligi. Tunaanza kwa taarifa iliyotoka mwanzo kabisa wakati mikataba inasainiwa. TFF walitoa taarifa kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii ambayo taarifa hiyo ilikuwa inasomekana hivi: Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limesaini mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC na kampuni ya GSM Group wenye thamani ya bilioni 2.1. Tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa miaka miwili ni kati ya TFF na GSM Group. Hivyo hakuna club wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika, yani TFF na GSM Group. TFF haitosita kuchukua hatua dhidi ya club au viongozi ambao zitajaribu kutolea ufafanuzi au kuelezea mkataba huo wakati wahusika ni TFF na GSM Group. Iliandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF. Ilikuwa ni Novemba 23, 2021. Simba kupitia CEO wao Barbara Gonzalez akaja kulalamika kwa nini wanaenda kusaini mikataba ambayo timu ambayo itahusika na udhamini huo, mfano kama Simba au timu nyinginezo ambazo wataenda kuweka logo katika bega la kushoto, kwa nini hawakushirikishwa? Kwa nini TFF wasaini mkataba na mdhamini mwenza ambaye hawashirikishi vilabu ambavyo wenyewe ndio watahusika kuweka zile logo, watahusika na yale mabango, watahusika na ule mkataba, watahusika na ule udhamini? Ndipo mambo yakaenda tofauti tofauti, na ndio maana kama unakumbuka mchezo ule wa Simba dhidi ya Yanga, Simba wakagomea yale mabango ya GSM kuingia uwanjani, mambo yakaenda ndivyo sivyo kidogo, mchezo uahirishwe, vurugu zikatokea, ikapelekea hadi CEO wa Simba kuzuiwa kuingia eneo la VIP, VVIP, ikadaiwa kwamba alikuwa na watoto. Juzi tumekuja kushuhudia anapelekwa polisi. Ni mambo ambayo yamekuwa ni changamkeni, ni kwa sababu ya GSM kuingia mkataba na TFF, na tukiangalia GSM ndio wadhamini wakuu wa Yanga, ambapo Yanga ni mahasimu wa timu ya Simba. Lakini siku ya leo rasmi naweza nikasema kwamba TFF lakini pia na bodi ya ligi kwa ujumla na GSM mkataba wao umesitishwa, au GSM wamesitisha mkataba na GSM. Ndipo taarifa zikaanza kuenea. Anaitwa Priska Kishamba, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Clouds Media, kaiposti taarifa hiyo na caption yake inaandikwa hivi: Breaking news, kampuni ya GSM imejiondoa katika udhamini wa ligi kuu, mdhamini mwenza kuanzia leo kutokana na TFF na bodi ya ligi kushindwa kufikia makubaliano yaliyowekeana kwenye mkataba wao. Taarifa na press conference inayoendelea hivi sasa. Hapo ni kutoka kwa Priska Kishamba. Comment nyingi, wengi wakizungumzia waondoke, walitaka Yanga awe bingwa, washaona mambo ni magumu ndio maana wamejitoa. Sipiti na comment, lakini comment nyingi zinaeleza hivyo, wengine wakisema kuna timu ambazo zitaathirika kwa sababu udhamini huo ulikuwa unapatia baadhi ya vilabu ambavyo vilikubali kuweka logo mkono wa bega la kushoto, vilikuwa wanapata baadhi ya pesa ambazo zingewakimu, lakini hazitopata tena. Yes, kuna ambao wanasema hivyo, kuna wengine wanasema ni sawa kwa sababu walitaka kununua ubingwa. Lakini pia tukiangalia huyu anaitwa Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa Simba, yeye kaposti picha yake na kuandika hivi: haki imeshinda, kwamba haki imeshinda. Kwa hiyo haki kama imeshinda ndio maana GSM wamejitoa katika udhamini huo. Lakini pia tukiangalia kwa watangazaji na wachambuzi wengine ambao wamezungumzia jambo hilo, anaitwa Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Yeye kaiposti hiyo logo ya GSM Tanzania na kuandika caption, anasema hivi: GSM yajiondoa udhamini mwenza wa ligi kuu Tanzania bara baada ya bodi ya ligi kushindwa kufikia makubaliano yaliyowekwa kwenye mkataba. Naye akielezea jambo hilo. Lakini pia tukipitia pointi za muhimu, anaitwa Mekumjanja, shabiki na mwanachama wa Yanga. Yeye kaposti picha ya Engineer Saidi na Gharib Saidi mwenyewe GSM, na chini kaka caption anasema hivi: aliambiwa achague moja, kudhamini timu moja tu ambayo ni Yanga au kudhamini ligi yenye timu zote, akachagua kuidhamini Yanga peke yake. Umejifunza nini? Mimi kwa uelewa wangu mdogo nimejifunza Yanga ni lidude likubwa mno, yani halielezeki ukubwa wake. Sijui wewe umejifunza nini mwenzangu? Lakini pia Jimmy Kindoki, shabiki wa Yanga na mwanachama, yeye naye kaposti picha ya GSM mwenyewe Gharib Said Mohamed na akaweka caption anasema hivi: wengi wanamuita GSM lakini mimi hupenda kumuita bosi wa mzee wa maandishi matatu. Yaani ukinisikia siku moja nasema maandishi matatu ujue ndo huyo tajiri ambaye alipambana na kwa jasho lake mpaka kupata alichonacho leo hii. Ndiyo maana hayumbishwi na wala hana kauli mbili mbili kama yule mwingine wa upande wa pili. Mwaga makopa ya kijani na njano kwa bosi yake, kisha mtag kolo mmoja anayedhani bosi anajitoa Yanga kama anayedhani bosi anajitoa Yanga kama anavyojitoa Mo. Lakini pia anaitwa Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo ambaye anatokea upande wa Clouds Media. Yeye kaposti picha yeye akiwa na Jemedari, akiwa na Engineer Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi wa GSM, lakini pia na rais wa GSM Gharib Saidi mwenyewe, na akaweka caption kwa kusema hivi: mwenyekiti wa kamati ya ushindi wa Taifa Stars Gharib Saidi Mohamed amefanya maamuzi magumu ya kujiuzuru nafasi hiyo na anawatakia wadau wote kila laheri kwenye idara hiyo. So hajajitoa tu katika ligi kuu ya NBC kama mdhamini mwenza, pia amejitoa kwenye kamati ya ushindi wa Taifa Stars. Yes, kajiondoa sehemu mbili, kajiondoa kwenye hiyo kamati ya ushindi wa Taifa Stars. Lakini pia anaitwa Juma Ayo, yeye akaamua kuelezea jambo hilo ambalo limehappen kwa siku ya leo. Juma Ayo yeye ameweka maelezo ya kina kabisa. Juma Ayo ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo akitokea upande wa Times FM. Yeye kaweka caption mbili, moja anasema hivi: GSM kujitoa kuwa mdhamini mwenza kwenye ligi kuu sio jambo dogo hata kidogo, lakini inatufunza kuwa na utaratibu na misingi ya utawala bora unahitajika katika mpira wetu. Siasa za ushikaji katika biashara haina nafasi. Aibu kwa mamlaka za mpira, aliyeingia mkataba huo angejiuzuru tu. Yes, anasema hivyo. Lakini pia chini kaka caption nyingine anasema hivi: wakati Babla na Simba wanapambania usawa na ushirikishwaji wa mkataba wa GSM na TFF, wengine walimuona mjinga, leo sasa haya ndiyo matokeo yake. Tuachane na siasa siasa katika mpira, hii ni aibu kubwa wawekezaji kama hawa kujiondoa kwa sababu ambazo zingezuilika kabisa. Yes, ndio ujumbe wake akielezea jambo hilo kwamba kujitoa kwa GSM ni kukosa ushirikishwaji. Wanaenda kusaini mkataba, timu nyingine hazishirikishwi, ambao wao ndio wataenda kuhusika na mkataba huo. Mwisho wa siku Simba wakaugomea mkataba huo na wakasema zidhaminiwe timu nyingine, wao wasihusike na chochote kuhusiana na mkataba huo, na kama kuna pesa zinatolewa basi wao zisiwahusu, kwa sababu hawajui siri ya mkataba, nyuma ya siri ya mkataba ni nini.
Mkataba umesainiwa TFF na bodi ya ligi na GSM, wao Simba na timu nyingine hazikuwepo, watajua siri ya mkataba huo ni nini. Kwa hiyo kwa sababu hawakushirikishwa wakaugomea mkataba huo. Nadhani huenda na hiyo ikawa imepelekea GSM kuamua kujiondoa. Kwa nini wadhamini timu 15, timu ya 16 ikatae? Yaani kwenye timu zote timu moja ndiyo ikatae, wakati wao lengo lao walikuwa ni kuidhamini ligi nzima. Na wengine wakisema kwamba wameidhamini ligi hii kimkakati ili Yanga awe bingwa, kama ambavyo huwa tunasikia kwenye vibanda umiza na sehemu nyingine kwamba udhamini wa ligi kuu ya NBC Tanzania kutoka upande wa GSM kama mdhamini mwenza ulikuwa ni udhamini wa kimkakati na wala sio kusaidia maendeleo ya soka la Tanzania. Je, wewe kwa mtazamo wako na hizi posti zote ambazo nimepita nazo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.